الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله النهي أو أهمية تصحيح عاداتنا. فهذه الخطبة تشير أن العادة إما أن تكون عادة حسنة إيجابية أو تكون عادة سلبية، فلا بد للمؤمن أن يصحح عاداته ويكتشف ما عليه من العادات. بل قبل هذا، ما هي العادة؟ العادة هي الأفعال التي تأخذ شكلا دائما في حياة الإنسان، بمعنى يفعل كما فعل البعض ولا يلتفت إلى ما يفعله، هل هو صحيح أم هو غير صحيح، هل هو حسن أم هو غير حسن. ونعلم أن الله تبارك وتعالى جاء بك إلى الأرض لغاية كبرى، كما قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذه الغاية التي جئت من أجلها تكليف لك بمهمة ورسالة ضخمة في الحياة. فالعبادة ليست تلك الصورة التي تؤدي فيها دورا في بيت من بيوت الله، وإنما حركة ذاتية تؤديها ومهمة كبيرة تقوم فيها بدورك الريادي الذي كأنك جاء بك الله تبارك وتعالى إلى الأرض. فالله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله عن قصة الذين يتبعون هذه العادات بدون نظر إلى صحيحها وقبيحها في قوله تعالى: واتبع ما يوحى إليك. ويقول عن الذين كانوا يجيبون رسل الله: بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كانوا مهتدون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo yazungumzia umuhimu wa kurekebisha mazoea na ada zetu. Katika jambo kubwa linalombeba mwanadamu kwenye kufaulu kwenye maisha yake ni jambo la mazoea yake au ada ya maisha yake. Na ada Kiarabu inamaanisha ni lile jambo ambalo mwanadamu analifanya kwa kuendelea katika maisha yake bila kujali jambo hili misingi yake na uzuri wake au na ubaya wake. Akawa iwafanya mambo tu akiona kwamba mimi nimekuta haya yafanywa, ni ada yetu nasi kufanya.
Ndio katika kufasiri kuieleza ada ni nini, mmoja katika wanavyoni apiga mfano asema, kuna mtoto wa kike alienda kujifunza kwa mwenzake kupika samaki. Ilikuwa ni jamii ambao hawali samaki. Akaja kuishi maeneo ambayo chakula kinachotumika sana ni samaki. Ikabidi ende kujifunza kupika samaki. Alipokwenda kwa binti ambaye wanasoma pamoja amfundishe kupika samaki, yule kabla ya kuanza upishi wake kumtengeneza samaki akamkata kichwa kando akatupa, na mkia akatupa. Yule akamuuliza, mbona umeondosha kichwa na mkia? Akasema hizi haziliwi. Akamwambia, lakini si ndiye samaki mwenyewe huyu? Kama kichwa hakiliwi na mkia hauliwi, huyu samaki atakuwa ni halali kuliwa kweli? Asema hivi ndivyo niliona wakubwa zangu wakifanya. Basi kwa mfumo huo yule hakuridhika, akamwambia tuwaulize. Wakapiga simu wale wakubwa zake, dada zake, wakamwambia tulimwona mama akifanya, akipika samaki watoa kichwa kando na mkia kando. Ikabidi wampigie simu mama kumuuliza. Mama akasema mamangu alikuwa akifanya hivyo na mimi nafanya. Sasa akaulizwa yule bibi ambaye ni nyanya hababa, mbona wewe ulikuwa ukipika wakata kichwa kando samaki na mkia kando ukatupa? Akasema mume wangu alikuwa hana uwezo wa kununua ile fry pan, lile karai, isipokuwa karai letu lilikuwa dogo. Samaki alikuwa mvuvi akimleta haingii kwenye karai, kwa hivyo hapikiki vizuri. Kwa hivyo inabidi kutoa sehemu, na nikaona sehemu ambayo haina nyama nyingi ni kichwa na mkia. Kwa hivyo alikuwa akitoa kwa sababu ya uwezo wa karai liweze kumkaranga vizuri yule samaki. Lakini waliokuja wakaona samaki hupikwa hivyo, kumbe wanamaliza supu yote na utamu wote huko kichwani. Waarabu wasema akaltu samaka hatta rasa, utamu wa kula samaki mpaka ukifikia kichwa chake. Hawakula kichwa cha samaki kwa sababu ni ada ya mazoea kuona. Haya ni maisha ambayo yametubeba wengi sana sisi. Watu wengi wamekwama kufika kwenye maendeleo kwa sababu ya tabia hizi za kufuata ada, kwamba ni ada yetu sisi kwetu kufanya hivyo. Waweza kumkuta mtu leo ana biashara ya duka, joto hili lau atakwenda kwake baada ya swala ya dhuhuri hawezi kulala kwa joto, lakini duka lile babake au babu yake alikuwa saa 8 akifunga mpaka saa 10, mpaka leo na yeye alifunga. Ukimuuliza kwa nini wafunga, wapumzika? Hakupumziki bwana, joto lingi. Kwa hivyo hawezi kupumzika na hawezi kufungua duka kwa sababu ya nini? Ada imetubeba. Leo Jumapili imekuwa ni kawaida, hatufungui maduka, hatufanyi biashara. Nini? Kwa sababu ada ya nchi hii, Jumapili watu wapumzika na wewe wapumzika. Kumbe wewe siku ile ungefanya kazi ingekuwa wafaidi zaidi, kwa sababu maduka mengi yamefungwa, wewe ndio ungepatiliza. Lakini ada imebeba watu mpaka wakazikosa zile nafasi muhimu katika maisha yao. Na mwanadamu lazima ajue kwamba katika maisha kuna ada mzuri na kuna ada mbaya. Kwa hivyo hatusemi ada zote za mwanadamu ni mbaya, la, kuna mambo katika maisha ya mwanadamu ni mazuri, lakini kuna mambo katika maisha ya mwanadamu ni mabaya. Kinachotakikana lazima tuwe tayari kuzikubali zile ada mzuri katika maisha yetu na kuzikataa zile mbaya katika maisha yetu, tubadilike kwenda kwenye uzuri. Allahu tabaraka wa taala katika dini hii akatuletea Uislamu. Uislamu ukiangalia kwa makini katika mafundisho yake, kikubwa kilichoweza kufanya ni kila ada mbaya kuwaamrisha watu waiache, kwa sababu wanadamu watakapokuwa wanafuata kila lililokuwa likifanywa, basi hao watafikia hata lile lengo lao la kumwabudu Allah wasilifikie.
Ndio utakuta Qur'an kwa aya nyingi Allah tabarak wa taala asema wanadamu walifikia wa idha faalu fahishatan qalu wajadna alaiha abaana wallahu amarana biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wanadamu wanapoingia kwenye mfumo wa kufuata ada zao hufika mahali mpaka wakamkosea Allah kwa kumshirikisha kwenye ada. Asema Allah tabarak wa taala, wale makufari walipokuwa wakifanya maovu wanasema haya tumeyapata kwa wazazi wetu, na madamu wazazi wetu walikuwa wakiyafanya, basi na sisi ina maana Allah ameamrisha, ameyakubali. Allah tabarak wa taala akamwambia Mtume, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, waambie Allah kabisa haamrishi maovu. Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, na mzungumzia Allah mambo ambayo hamuyajui. Lakini utakuta vile vile katika sababu ya watu kukataa kumwabudu Mungu mmoja ni kwa ajili ya kufuata ada na mazoea ya waliotangulia. Asema Allah tabaraka wa taala katika suratu Yunus, qalu ajitana lina'budu Allaha wahdah wa nadhara ma kana ya'budu abauna faatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Hivi wewe, wakamwambia, hivi unatuamrisha tumwabudu Mungu mmoja peke yake Allah na tuache vile ambavyo vilikuwa vikiabudiwa na wazazi wetu? Kama ni kuacha ya wazazi wetu walofanya, basi afadhali utuletee yale unaotuahidi kulingana na adhabu ya Allah. Ikiwa ni mkweli, wacha adhabu ije, lakini hatuwezi kuacha ada zetu. Qur'ani vile vile inatuonyesha kwamba kikubwa kilokuwa kikwazo cha watu kuwa Waislamu wa kweli ni kufuata mazoea ya waliopita. Asema Allahu tabaraka wa taala kwenye suratu Hud, qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana watakuna lakuma alkibriyau fil ard wama nahnu lakuma bimuminin. Watu wa Musa walimwambia maneno haya, mmetujia sisi ili kutuondosha kwenye zile ada na mila za wazazi wetu, ili nyinyi muwe na ukubwa katika ardhi hii. Wama nahnu lakuma bimuminin, sisi hatuwezi kabisa kuwaamini nyinyi tukaacha misimamo ya wazazi iliyokuwepo. Hivyo hivyo Nabii Allah Saleh kaambiwa maneno hayo hayo, qalu ya Saleh qad kunta fina marjuwan qabla hadha, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, wewe Saleh ulikuwa ni kijana tunaokutarajia sana. Ina maana walimuona Saleh ni kijana mwema, lakini walikataa kumfuata baada ya kujua ni mtume. Kisa na sababu, atanhana an na'budu ma ya'budu abauna, unatukataza yale walokuwa wakiabudu wazazi wetu. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, kwa kuwa madamu unayotuamrisha ni kinyume na tuliyofundishwa na wazazi, sisi hatuwezi kukukubali. Haya haya yamesemwa na Shuaib, waliambiwa Nabii Allah Shuaib katika suratu Hud, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la anta alhalimu rashid. Shuaib, wewe tokuona ni kijana innocent, kijana ambaye msomi, mwenye mwongofu kabisa, alhalimu rashid, lakini vipi unatuamrisha hizo swala zako njema zinatuamrisha sisi tuache kuabudu walizokuwa wakifanya wakiabudu wazazi wetu, na tuache kuwa na uhuru wa kufanya vile tunavyotaka kufanya katika mali yetu. Kwa kweli, pamoja na uhalimu wako kwamba ni kijana uliokusanya elimu na ukakusanya na busara na hekima, kijana mwongofu, madamu umeenda kinyume na mazoea yetu, hatuwezi kukukubali. Hivi Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula, usiwe katika shaka kwa haya wanaoabudu hawa. Ma ya'buduna illa kama ya'budu abauhum, kwani ibada zao ni kama vile tu wanavyoabudu wazazi wao min qabl. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghaira manqus, na sisi tutawalipa yani mafungu yao malipo yao bila kuwapunguzia chochote. Thumma inna marji'ahum la ila aljahim, alafu marudio yao ni kwenye moto wa Jahannam. Haya yote ni ushahidi kwamba wanadamu wamefika katika hasara kwa sababu ya kukubali kufuata ada zao. Mmoja katika wanavyuoni wa malezi asema hatari ya kufuata ada na mila inakufunga akili ikakosa wewe kuwa na uwezo wa kufikiria, ukawa fikra zako ni pale tu ulipozoea kwamba hili hufanywa hivi. Kuna mzazi mmoja alikuwa katika hali mbaya ya magonjwa, akachelea kwamba ni mwisho wa maisha yake. Alikuwa na nyumba kasri kubwa amelijenga, akawachukua watoto wake watatu, akawaambia hii nyumba nitampa zawadi yule ambaye ataweza kujaza rumu katika rumu hizi, kila mmoja nitampa rumu moja, ajaze rumu ijae tele, iwe haina nafasi. Yule atakayeweza kujaza mapema rumu yake ikajaa, huyo nitampa zawadi. Mmoja alianza kubeba michanga yote ya mji ule akienda kujaza kwenye rumu. Akifika saa 5 ya mchana taabani, hana uwezo tena. Mwingine akawa yuwakusanya maboksi nini ili rumu ijae. Alipowafikia wale wawili, huyu amefika nusu, yule amefika robo, akamkuta kijana yule wa mwisho yuko mlangoni, akamwambia wewe hata hujajaza? Akasema utakapofika ndani ya rumu yangu tayari utakuta nimejaza. Kumbe yule kijana amechukua taa ya kaharabai ile ya presha. Yule mzee kuifika mlangoni akaiwasha taa ile, rumu ikajaa mwangaza. Si muhimu ni ijae, yake ikajaa kwa mara moja, rumu yote ikawa inang'ara, mwangaza mkubwa. Baba akasema huyu anastahiki zawadi. Kwa nini? Kwa sababu aliweza kutoka kwenye fikra kwamba kujaza nkujaza vitu tu. La, itachukua muda gani kama wewe mwanadamu jirumu hilo la kasri ujaze kwa mara moja kwa masaa kadhaa? Lakini angalia alipotoka kwenye fikra, sio lazima kujaza vitu, nitajaza mwangaza. Huyu aliweza kufaulu. Nimekusudia khutba hii kwamba katika matatizo tulionayo sisi, mara nyingi tumeacha kutumia fikra zetu, na ndiyo pale unapoona atakayekuja kuzalisha katika jambo, hata kwenye shirika au katika shule au kiwanda, akazalisha jambo jipya zaidi, atapigwa vita. Lengo aboresha, aleta maendeleo, lakini kwa kuwa akili za watu zataka kubaki vile vile tulivyokuwa, na wakati wote unapokuwa na akili ya kubaki vile vile, ndipo pale tunapopoteza nafasi ya maendeleo. Hata masala ya muamala katika maisha yetu umekuwa mbaya kwa sababu twaishi kiada, kimazoea. Mfano, wanadamu katika maisha yao leo wamezoea mambo mawili, ima yes or no, naam am la. Sasa aona hakuna fikra nyingine zaidi ya hapo, lakini utakapotoka kwenye fikra hizi ya naam wala, ukaja fikra ya uwezekano kuwa kuna alternative nyingine yaweza kupatikana ya tatu, utakuta masala yako ya miamala yako imepanuka zaidi. Kijana mmoja alikuwa akisafiri na mzazi wake, akafika mahali yule kijana yuwashuka steji, mzazi akamwona mtu alikuwa akimtafuta ni broka wa maardhi, na yeye ana haja ya ardhi hiyo, lakini ataka kujua huyo ana ujuzi wa ardhi, amsaidie kwamba ile ardhi ni nzuri kwa shughuli zake ama si mzuri. Lakini hajapata wakati wa kuzungumza na kijana wake yule. Hapo hapo Huyu akatokezea yani mzee kijinyanya ambacho kilikuwa hakina uwezo hata wa kutembea. Licha kuwa hana uwezo wa kutembea, lakini pia yule nyanya mgonjwa ataka usaidizi wa kufikishwa hospitali, na gari hili lake huyu bwana ni siti mbili tu. Mtoto ameshuka huku ana haja ya broka ile, na amekuja mtu mgonjwa ana haja ya kusaidiwa, nyanya, bibi, mzee anaumwa. Lakini pale pale katika yeye kufikiria, mimi nifanye nini, nimbebe nani katika hawa? Nafasi iliyoko ni moja, nitambeba nani katika hawa? Ima nimbebe yule nyanya au nibebe yani yule rafiki yangu ambao mimi nataka nifikishe. Ikawa hana jibu. Awambia sasa nafasi ni moja, nitambeba nani? Yule kijana akamgusa yule baba akamwambia, mimi naomba katika hali hii mpatie funguo huyu rafiki yako mwenye hamu naye. Mtu wa tatu alikuwa ni rafiki yake aliyomwokoa kwenye matatizo, naye amefika pale. Sasa wamekuwa watatu, wawili wamenishinda, je, ameongezeka watatu. Kijana akamwambia, mpe rafiki yako funguo ya gari, ambebe huyu nyanya amfikishe hospitali, wewe chukueni taksi mwende kwenye ile ploti ukamwonyeshe. Angalia, kwa nini jibu limekuwa rahisi na kwa baba lilikuwa gumu? Kwa sababu kijana ametoka kwenye daira, yawezekana au haiwezekani, lakini kijana amekuja, je, tutafanya mbinu gani nyingine? Hakika ni hutuba ambayo labda itakuwa mzito kwa wengi, lakini maisha tunayoishi nayo tuna dharura ya kujiangalia katika misimamo yetu na mazoea yetu kwenye maisha. Nimekusudia hutuba hii vile vile kwa vijana wetu waliomaliza kusoma kwenye viwango fulani, labda alikuwa kwenye shule ya primary, sasa yuenda secondary. Maisha ya masomo ya secondary ni tofauti na primary. Akichukua mazoea ya primary, huyu enda kupata tabu, na ndio mara wasikia shule mzima ina majini, eti wanafunzi 20 wameanguka shuleni, wote wamepagawa. Kumbe hawakupagawa, hakuna majini. Siku moja niliitwa kwenye shule ya Banati, karibu wanafunzi 20 wote waanguka. Vile kila ukisema huongezeka namba, kila ukitaka kusema nao huongezeka namba. Nikafikiria sasa, jamani, majini hawa shule ni ya Kiislamu integrated, alafu wawe majini watatawali hivyo, na kila magharibi mpaka isha wanasoma Qur'ani, fajiri mpaka 12 wanasoma Qur'ani na adhkari. Majini hawa watoke wapi? Nikawaambia Allahu tabarak wa taala katika Qur'ani asema, hal unabbiukum ala man tanassala alayhim shayatin, siwaambieni ni watu gani wanaoshukiwa na mashetani, wanaoingiwa na mashetani. Yatanazzalu ala kulli affakin athim, mashetani huwaingia huwashukia kila wale watu mijiasi yenye miji dhambi mikubwa. Inaonekana anayeangushwa na shetani hapa ana dhambi kubwa au ni mzinifu katika nyinyi. Banati wote waliamka, ikawa hakuna mwenye shetani, hataki kuambiwa ni mzinifu. Mimi binti ya watu niambiwe ni mzinifu. Walipona wote. Sasa nini tatizo hili linatokea? Kwa sababu amebeba fikra alizokuwa nazo kule primary, aona mambo yatakuwa rahisi kama kule secondary. Akija huku mambo ni magumu, shule ina mashetani, walimu hawanipendi, walimu la. Ni lazima ukubali kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lazima kupatikane mabadiliko, na haya ni mabadiliko yanayohitaji kila mmoja wetu. Nyumba zetu zinaishi kiada. Leo utakuta watu wanalia uchumi mbaya, kuna hivi kuna hivi, hali ngumu, lakini ikatokea harusi itatumika uchumi wa mwaka mzima kwa harusi moja. Ile njaa ilikuwa ya watu wakilia, watoto hakuna nafasi ya kuwasomesha. Ije harusi, Basi itakuwa ni mara 10, bajeti ya miaka 10 itamalizwa kwa ile harusi moja. Kwa nini? Kwa sababu ya ada. Madamu kwetu harusi yafanywa hivi, lazima ifanywe hivi. Na kila jambo utaliangalia, mpaka miamala tunaoishi nayo utakuta ni miamala ya kiada ambayo baada ya kutupeleka mbele inaturudisha nyuma. Uislamu ukatuletea mfumo mzuri katika kupambana na ada. Kwanza, mbinu ya kwanza ya kupambana na ada zetu ni kwamba unachokifanya ujiulize, Mungu yuko radhi na hili? Kuna wahi umeshuka kuhusu hili? Sio kusema tu kwamba haya mambo tukiinuka yafanywa, si masala ya kuinuka. Hata ibada utakuta Qur'an, swala, ibada za Kiislamu umepewa amri ya kuzifanya kwa mfumo wa aliyekuja kukufundisha kuswali, kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrisha ubora wa kusali, lakini asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Tumeamrishwa kwenda haji, lakini kule haji angalia Mtume asema nini? Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada, zifanyeni vile ninavyowafundisha. Usiseme hii si ni ibada, ibada Mungu haipenda. La, Mungu haipendi ibada mpaka umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama kweli mwampenda Allah nifuateni mimi na Allah tabaraka wa taala ndiyo atawapenda. Ina maana kwamba ni mbinu tunaofundishwa katika dini yetu kwamba tukitaka kusalimika na maafa haya ya ada hizi na mila na desturi, ni lazima kwanza tujiwekee kwamba kujua sisi tuwe na muongozo, na muongozo wako fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim innahu ladhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Allah tabarak wa taala asema shikamana na yale nilokuletea wahi. Kama hakuna wahi, hakuna aya iliyokuambia fanya hivyo, au hakuna hadithi sahihi ya mtume iliyokuambia fanya hivi, ni kazi bure. Fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala sirati mustaqim. Ukishikamana na yale niliyoyaletea wahi, ndiyo utabaki kwenye sirati mustaqim. Kwa nini? Innahu ladhikrun laka wa liqaumi, huu wahi ndiyo muongozo wako, ndiyo mafundisho yako na kaumu yako. Wasaufa tusalun, na utakaoulizwa siku ya Kiyama huulizwi ila kile ambacho kiko ndani ya wahi. Chochote kiko nje ya wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sahihi Muslim, akasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote atakayefanya amali yoyote hakuna amri ya mtume pale, utarudishiwa mwenyewe, utakosa malipo, haina malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Pili, katika kufundisha kupambana na haja zetu, Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani akaonyesha kufaidika kwetu, kheri yetu ni kufuata tulivyoagizwa. Walau faalu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita. Allahu tabaraka wa taala, lau watafanya vile walivyofundishwa, vile walivyoelewa. Ina maana kama utafanya ambalo mtume hakukufundisha wewe, huna kheri utakoipata, wala hutokuwa katika thabati. Walau faalu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, itakuwa ndiyo kheri kwako na kwao, na ndiyo watapata thabati zaidi ya kuwa ndani ya dini hii vizuri zaidi. Lakini pia wala atainahum ajran adhima, Allah asema, na hapo kwa kufanya kulingana na mafundisho ndiyo mtapata malipo makubwa, ndipo mtakapopewa malipo yaliyo makubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na vile vile ndipo mtakapoweza kuongozwa kwenye barabara iliyonyoka. Haya yote ni mafundisho ya Qur'an kutufundisha sisi kwamba lazima katika maisha yetu tuwe tayari kuzirekebisha ada zetu. Mambo mengi tunayoyafanya hayasaidii katika dunia wala akhira.
Ila ni kupoteza wakati, ila ni kujiwekea masala mbele ya Allah, ila ni kuharibu maisha yetu na kuharibu uchumi wetu. Lakini ukiangalia hayana chochote katika yale mafundisho, hayana chochote katika kutusaidia sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, Allahu tabaraka wa taala kajalia sisi tuna mtume, na ndiyo kheri kubwa tulionao sisi. Mtume kwetu ni neema. Allah tabaraka wa taala asema, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allahu tabaraka wa taala amewaneemesha waumini, kule kuwaletea mtume ni neema. Rasulan min anfusihim, mtume ambaye ametokana na nafsi zao, kwa maana anazungumza kama wanavyozungumza, anakula kama wanavyokula, analala kama mnavyolala, yani mna uwezo wa kumwiga. Ndio akatuamrisha, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan, mko nacho kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Kwa hivyo hatufai kupata tabu katika kuyafanya mengi ikiwa hayakufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa ikiwa twaitakidi twataka malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Kinachostahiki ni kumweka mtume mbele na hawa zetu na ada zetu zikawa nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake iliyo sahihi, la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa muumini wa kweli mmoja wenu, hata yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, mpaka iwe hawa zake ziko nyuma ya mafundisho yako niliyoyaleta. Awe atamfuata mtume kwa alilofundisha, sio yeye akae mbele ya mtume, kwa sababu tukikaa mbele ya mtume kubwa tutakalolipata ni tabu za duniani na akhira. Allah asema wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni nyinyi mna mtume. Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau atakuwa mtume awatii nyinyi basi mtapata tabu. Kama hatutaki tabu zinazotukabili za kila aina, tuweni tayari kuweka hawa zetu nyuma, ada zetu na mazoea yetu, tumweke mbele mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله، فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بالإسلام سوءا فاجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم من أراد بالإسلام سوءا فاجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.